Leo nataka tuongelee viashiria vitano ambavyo vinaonyesha kuwa unaenda kufanikiwa kifedha. Sidhani kama umewahi kujiuliza kama kitu kama hiki au umeweza kufuatilia na kujua ni viashiria gani hasa ambavyo vinakuwa vinaonyesha kwamba hapa lazima naenda kufanikiwa kifedha. Leo hii naenda kuonyesha hivi viashiria. Kama ni mgeni hapa, hakikisha umesubscribe. Kiashiria namba 1 ni kwamba unaheshimu fedha hata kama ni kidogo. Kuna watu huwa wanadharau kiasi fulani cha fedha. Unaweza kukuta mtu anasema shilingi 100, shilingi 500, shilingi 1000. Hapana. Unahitaji kuthamini kila fedha yoyote ile ambayo inapita mkononi mwako, bila kujali kiasi hicho cha fedha ni kikubwa kiasi gani, wala bila kujali kiasi hicho cha fedha ni kidogo kiasi gani. Fedha unayoipokea mkononi mwako ndiyo ambayo itaweza kupelekea kupata hicho kiasi kikubwa ambacho wewe unafikiria. Huwezi ukapata milioni 100 bila ya shilingi 100. Ukitoa hiyo shilingi 100 kwenye milioni 100, haiwi tena milioni 100. Kwa hiyo unahitaji kuheshimu kila kiasi ambacho kinapita mkononi mwako. Usidharau fedha, usidharau kiasi chochote kile ambacho unakuwa unapokea. Kiheshimu, najua kwamba hiki kiasi hata kama ni kidogo kina uwezo wa kunifikisha kule ambapo nimeplani kwenda. Kiashiria cha pili kinachoonyesha kwamba unaenda kufanikiwa kifedha ni kwamba unaweka akiba. Unaweka akiba. Hiki ni kitu muhimu sana kwa mtu yeyote yule ambaye anataka kufikia uhuru wa kifedha, kwa mtu yeyote yule mwenye mipango ya kuweza kufika mbali, lazima uweze kuweka akiba. Kwa kila kipato chochote kile unachoingiza, weka 10% ya kile kipato ambacho unaingiza. Unaingiza 100,000, weka 90,000. Unaingiza milioni 1, weka 100,000. Milioni 10, weka milioni 1 kama akiba. Halafu hiyo hela nyingine inayobaki sasa ndio iweke kwenye matumizi yako na katika mambo mengine ambayo unakuwa unayafanyia kazi. Ni wazi kuwa kipato chako kwa chochote kile ulichonacho, ukitoa tu 10%, ni kweli kwenye bajeti yako haitakuwepo, itapungua, lakini sio kwamba huwezi ukaishi kwa kutoa hicho kiasi kidogo cha 10%. Kwa hiyo jitahidi kwa vyovyote vile, popote pale ulipo, kuhakikisha kwamba unachukua tu 10% na unaiweka kama akiba. Hii itakuja kusaidia. Itakuja kusaidia katika nini? Itakuja kusaidia baadaye katika uwekezaji, itakuja kusaidia baadaye katika mipango yako ambayo utakuwa unaiweka katika kuanzisha biashara, katika kitu chochote kile ambacho utakuwa umeweza kukipangilia. Yaani ukiwa na akiba, ukiwa na fedha mfukoni mwako, itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanikisha lengo lako kuliko pale utakapokuwa huna hela. Na mimi huwa napenda kuambia watu kwamba fedha kama fedha zinapenda kuwafuata watu wenye nazo. Na uwekaji wa akiba ni njia mojawapo ya kusaidia au ya kuhakikisha kwamba wewe muda wote una fedha pembeni, una fedha mfukoni mwako. Kwa hiyo weka akiba, iwe ni kila siku, iwe ni kila wiki, ile ni kila baada ya mwezi, kwa vyovyote vile kipato chako kinapoingia, weka akiba. Kiashiria cha tatu kuwa unaenda kufanikiwa sana kifedha ni unajifunza sana kuhusiana na masuala ya fedha. Unapenda sana kujifunza kuhusiana na masuala ya fedha. Ujue watu wengi sana wanatafuta fedha. Mtu anatoka nyumbani asubuhi, anaenda kupambana, anaenda kufanya kazi, lakini hajifunzi na wala hajui misingi ya fedha. Kitu hichi kinapelekea kwamba akishapokea fedha anaanza tena kuitapanya. Sasa unahitaji kujifunza kuhusu misingi ya fedha, sio tu kutafuta fedha peke yake. Kwa sababu tunapozungumzia fedha hapa ninazungumzia vitu vitatu: kutafuta fedha ambacho ni kitu cha kwanza, kukaa na fedha, unaona, Sio tu kuitafuta peke yake, kukaa nayo. Lakini kitu cha tatu, kuwekeza hiyo fedha. Kwa hiyo unahitaji kuvijua hivi vitu vyote. Kwa hiyo ujue misingi ya utafutaji, ujue misingi ya kukaa nayo fedha, na ujue misingi ya uwekezaji ili uweze kuifanya fedha zaidi ije kwako. Kwa hiyo ni kupitia katika kujifunza ndipo utaweza kujua vitu mbalimbali kuhusiana na fedha, misingi mbalimbali kuhusiana na fedha, uwekezaji ambao unaweza kaufanya wenye manufaa kwako, namna nzuri ya kuwekeza, vitu gani vya kufanya wakati wa kuwekeza, vitu gani vya kuepuka wakati wa kuwekeza. Hiyo yote ni misingi muhimu sana unahitaji kuijua. Kwa hiyo wekeza katika kujifunza. Mimi kanuni yangu ninayotumia katika usomaji hasa wa vitabu vya fedha ni kwamba walau hata kama utafeli sehemu yoyote ile, usipitishe mwaka bila kusoma kitabu kimoja cha fedha. Usipitishe mwaka bila kusoma kitabu kimoja cha fedha. Na idadi kamili ya vitabu vinavyohusiana na fedha unavyopaswa kuwa umevisoma vinapaswa kuwa vinalingana na miaka yako. Kwa hiyo kama una miaka 20, unapaswa kuwa umesoma vitabu 20 vinavyohusiana na fedha tu. Sio vitabu yani kwamba umesoma vitabu, vitabu vinavyohusiana na fedha tu, vitabu 20. Una miaka 40, unapaswa kuwa umesoma walau vitabu 40. Sio chini ya hapo, vitabu 40 vinavyohusiana na fedha. Hivyo hivyo kwenye maeneo mengine ya mahusiano, maeneo ya malengo, maeneo mengine, lakini kwenye fedha unapaswa kuwa umesoma vitabu vinavyoendana na miaka yako. Kwa hiyo hebu sasa hivi jiulize, una miaka mingapi? Kama una miaka 25, anza kupambania namba ya 25. Huo umesoma vitabu 25. Kama una miaka 26, anza kupambania idadi hiyo. Una miaka 50, anza kupambania hiyo namba. Jifunze kuhusu fedha. Fedha ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Fedha ni kitu ambacho kinaongoza vitu vingi sana kwenye maisha, kwa sababu kuanzia unavyoamka asubuhi, kitanda unachokuwa umelalia ni fedha, godoro ni fedha, nguo unazovaa ni fedha, ukitembea ukitoka nje ukitumia maji ni fedha, unaona, ukipiga mswaki ni fedha, ukipanda daladala ni fedha, ukila chakula ni fedha. Kwa hiyo fedha lazima uipe pia kipaumbele kwenye kujifunza na katika mambo mengine. Sasa tuende kiashiria cha nne kinachoonyesha kwamba unaenda kufanikiwa kifedha. Kiashiria cha nne ni kwamba unawekeza kwenye mali. Unawekeza kwenye mali, vitu ambavyo vinakuingizia fedha, vitu ambavyo vinakuletea fedha zaidi. Sio unatumia fedha yako katika vitu ambavyo vitatoa hela mfukoni zaidi. Hapana, unawekeza kwenye vitu ambavyo vinazidi kukuletea fedha zaidi. Hicho ni kiashiria cha nne. Kwa hiyo kama wewe kila mara, kila wakati unawekeza kwenye vitu ambavyo vinakuletea fedha zaidi, ambavyo vitakuletea fedha zaidi hapo mbeleni, vitu ambavyo vitaongezeka thamani hapo mbeleni, wewe upo kwenye mstari wa kufanikiwa kifedha. Kwa hiyo hicho ni kiashiria nambari 4. Unataka kufanikiwa kifedha, wekeza kwenye mali, wekeza kwenye vitu ambavyo vitakuingizia fedha. Inaweza siwe sasa hivi, lakini baadaye, vitu kama hisa, hatifungani, vitu kama vipande, katika mali, katika ardhi, katika nyumba za kupangisha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa vyote vile, wekeza katika mali, wekeza katika vitu ambavyo vinaongezeka thamani, wekeza katika vitu ambavyo vitakuletea fedha zaidi. Ni kwa jinsi hii, kwanza utakuwa umejijengea misingi muhimu sana ya kupata fedha zaidi, lakini pili utakuwa umejijengea kesho yako hapo hapo ulipo sasa hivi. Utakuwa umejijengea kesho yako, kwa sababu kadri siku zitakavyokuwa zinaenda, utakuwa kipato chako kitakuwa kinazidi kuongezeka na kitakuwa kikiongezeka kutokea kwenye hivi vyanzo ambavyo unavijenga sasa hivi. Maisha kadri siku zinavyoenda yanazidi kubadilika, vitu vinazidi kupanda thamani, vitu vingine vinazidi, mfumuko wa bei unazidi kutokea na vitu vingine vingi sana. Sasa unawezaje kuendelea kuishi katika dunia yenye hali kama hii hapa? Mojawapo ni kwamba kuhakikisha kwamba hautegemei sehemu moja ya kuingizia kipato.
Unategemea sehemu nyingi nyingi za kuingizia kipato, na ukiwa umewekeza kwenye hizi mali zitakufaa sana na zitakusaidia sana hapo baadaye. Kiashiria namba 5 kinachoonyesha kwamba unaenda kufanikiwa kifedha ni kwamba haununui vitu kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine. Haufanyi vitu kwa ajili ya show, kwa ajili ya kutaka watu wakuone kwamba na wewe umo, kwa ajili ya kutaka kuonyesha kwamba watu wewe ni mtu wa viwango fulani. Hapana, unafanya vitu kulingana na vile unavyotakiwa kufanya, hivyo tu. Yaani hauna mbwembwe nyingi sana. Mara leo unataka uonyeshe kitu fulani show off, unaona. Kesho unataka utokelezeke aina nyingine, mara unanunua nguo ili mtu fulani akuone, unanunua simu ili watu wajue kwamba una aina fulani ya simu. Hapana, unanunua vitu kulingana na uhitaji. Kwa sasa hivi unahitaji simu, unanunua simu, na sio unanunua kwa ajili ya maonyesho. Hapana, unanunua kwa ajili ya kulingana na uhitaji. Hiyo ni moja. Lakini pili, unahakikisha kwamba haununui kitu ambacho hukihitaji. Kitu ambacho unanunua kwa ajili ya maonyesho, watu wakuone, watu wakuweke kwenye viwango fulani. Ngoja nikwambie kitu. Yaani matajiri au utajiri yaani huwezi ukaenda kwa watu ukiwa unajigamba, unaonyesha vitu sijui ulivyovaa, sijui unavyomiliki ili watu wakuone kwamba wewe ni tajiri. Hapana. Maisha yako tu kiujumla yataambia watu kwamba wewe ni tajiri au ni maskini. Kwa hiyo unaweza ukawa unajionyesha unafanyaje, lakini bado wewe sio tajiri. Na unaweza ukawa hujionyeshi ukawa wewe ni tajiri. Kwa hiyo huhitaji kujionyesha. Fanya vitu vile ambavyo vinatakiwa kufanyika. Vile ambavyo havihitajiki achana navyo. Usifanye kitu chochote kwa ajili ya kumridhisha, kumuonyesha mtu yeyote, kuonyesha kwamba wewe ni mtu wa viwango, wewe ni mtu wa ngazi fulani. Hapana. Wewe tu fanya vile vya msingi vinavyotakiwa kufanya. Vile vitu vingine ambavyo sio, achana navyo. Hivyo ni viashiria vitano vinavyoonyesha kwamba wewe unaenda kufanikiwa kifedha. Lakini kabla hujaondoka, kuna bonus kiashiria cha sita. Lakini ningependa kwa haraka haraka nikupitishe kwenye viashiria vitano ambavyo tumeshaona mpaka sasa hivi, ili baada ya hapo turudi kwenye bonus yetu ya kiashiria cha sita. Kitu cha kwanza kabisa, kiashiria cha kwanza tumesema kwamba ili uweze kufanikiwa kifedha, kitu kinachoonyesha kwamba unaenda kufanikiwa kifedha ni unaheshimu fedha kidogo ulionayo. Kitu cha pili tukasema kwamba unaweka akiba. Kiashiria cha tatu, unajifunza sana kuhusiana na masuala ya fedha. Kiashiria cha nne, unanunua mali. Kiashiria cha tano, hununui vitu kwa ajili ya kuwaridhisha watu wengine. Na sasa tuone kiashiria cha sita ambacho ni bonus. Na kiashiria hiki ni kwamba unaweka mipango. Mipango. Unataka kufikia wapi kifedha? Unataka uwe wapi baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 20 ijayo? Mipango yako ni ipi kifedha? Ni uhuru kiasi gani wa kifedha unataka kuufikia? Ni utajiri kiasi gani unataka kuufikia? Hiki ni kiashiria muhimu sana, kwa sababu bila mipango manake huwezi ukaweka juhudi zinazostahili kuweza kulifikia hilo lengo. Na kama huweki juhudi zinazostahili manake huwezi ukafikia kile kitu ambacho wewe mwenyewe unakitaka. Kwa hiyo lazima uwe na mipango. Lazima uwe na mipango. Sasa sijui wewe mipango yako ni ipi, lakini kama huna mipango, hebu kaa chini ujipe lengo walau la kufikia uhuru wa kifedha. Na uhuru wa kifedha ni pale unapokuwa na fedha ya kutosha wewe kuishi maisha yako yote bila kuhitaji fedha, yani bila kuhitaji kufanya kazi wala bila kushurutishwa au kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo pale utakapokuwa na fedha ya kutosha kuishi maisha yako yote bila kufanya kazi zaidi, hapo ndipo utakuwa umefikia uhuru wa kifedha. Na hiki kitu unakijuaje? Unaweza ukapiga hesabu za kiasi cha fedha ambacho unatumia kwa kila siku. Hebu tuseme kwa mfano, kila siku unatumia 10,000 kwenye matumizi yako kila siku. Kwa hiyo kama kwa kila siku unatumia 10,000, maana yake wewe hasa hapo utaangalia una miaka mingapi sasa hivi.
Una miaka labda 40, tuseme unaishi mpaka miaka 100, bado kuna miaka 60. 10,000 10,000 kila siku kwa miaka 60 ni sawa na shilingi ngapi? Hicho kitu cha kwanza. Lakini haupaswi kuishia hapo, kwa sababu kila mwaka kuna ongezeko la bei ambalo linatokea, mfumuko wa bei. Kwa hiyo unahitaji kuwa na kiasi hicho karibia mara 2 au mara 10 zaidi ya hicho kiasi ambacho unacho. Kwa hiyo unaweza ukachukua kiasi ambacho unatumia sasa hivi ukazidisha mara 10, alafu ukaanza kutafuta hicho kiwango. Utakapokuwa na hicho kiwango, maana yake sasa utakuwa na kiwango cha kutosha wewe kuweza kuishi maisha yako yote bila kuhitaji kutafuta fedha zaidi. Umekuwa na mimi GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Kama unaangalia video hii kutoka YouTube, muda wote hakikisha kwamba unaweza kurudi kwenye tovuti yetu ya Songa Mbele kwa kubonyeza www.songambele.co.tz. Huko utaweza kujifunza mambo mengi zaidi kila siku, kila mara, kila wakati. Asante sana, nikutakie kila la heri.